Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tunaenda kutazama mchezo mkubwa zaidi wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni kati ya klabu ya CS Sfaxien kutoka Tunisia dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Katika mchezo mkubwa ambao Simba Sports Club wanaenda kukutana nao, basi ni mchezo wa leo ambapo wanaenda kucheza na timu ambayo walipata ushindi wa mabao 2-1, bao ambao liliweza kuzua mabalaa, na sasa Simba wanaenda kuifuata timu hiyo kwao. Walipata ushindi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na sasa kituo kinachofuatia ni Tunisia, na safari yenyewe ni leo saa 1 ambapo Simba watakuwa kiwanjani kuzitafuta point 3 katika mchezo wa hatua ya makundi. Moja kwa moja tutazame kikosi cha Simba Sports Club kinachoweza kwenda kuikabili klabu ya CS Sfaxien katika mchezo wa leo, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Namba 1 yuko Moussa Camara, namba 2 kuna Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein yani Zimbwe Junior, namba 4 Shemaro Mfonda na namba 5 ni Kalabwa Shamu au Kalabwa Shamu. Lakini pia tukija upande wa namba 6 tunataraji kumuona Yusuf Kagoma, mmoja wa wachezaji bora kabisa. Lakini pia upande wa namba 7 leo tutamuona Kibu Dennis Mkandaji. Namba 8 ni Deborah Fernandes Mavambo, namba 9 Leonel Ateba, 10 Elie Mpanzu na 11 atakuwepo Awesu Ali Awesi. Huu ndi mchezo ambao Simba Sports Club wanahitaji matokeo, na ndio maana nakwambia kikosi itakuwa hivi, yani ni Awesu, Kibu Dennis, Ateba, Mpanzu, Deborah Fernandes, Kagoma, Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, Shemero Mfonda na Kalabwa Shamu, lakini pia na Moussa Pimpin Kamara. Hicho ndio kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinataraji kwenda kuikabili CS Sfaxien ili kuweza kupata matokeo ambayo yatawezesha kuwa katika nafasi nzuri kabisa katika kuzisaka pointi, lakini pia na kuisaka hatua ya robo finali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unapi katika hili? Share katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.